Rishta. Kwa huyu ndio sababu ambayo nakufanya usipokee simu zangu, si ndio? Na kwa nini upokee simu zangu?
Mkango, mimi na wewe hatuna mahusiano kwa sasa. Hivyo basi, naomba uniache kwenye mahusiano yangu ya sasa.
In love and power.
Ehe, umeniitia nini? Ongea haraka haraka na kusikiliza na kazi zangu za kufanya.
Zena, ni mara ngapi nakwambia nakupenda? Hivi wewe usumbufu wangu kwa ninamaanisha kuwa nakupenda kweli? Eh? Ni wanawake wangapi nakutana naye barabarani na siwasumbui zaidi na kukusumbua wewe? Namaanisha kuwa nakupenda kweli? Na sio kuta unanihangaisha tu hisia zangu.
Mimi nikajua unaniitia kitu cha umuhimu ndio maana nikasimama hapa. Kumbe unaniambia upumbavu wako. Sasa sikia nikwambie. Kama unataka mimi na wewe tuendelee kusalimiana, usiniambie upuuzi wako. Hivi kwanza ukiniangalia mimi na wewe tunaendana?
Zena, hiyo sio sababu. Kumbuka naeleza hisia zangu na sio muonekano wangu. Alafu Zena, wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Na ndio maana hisia zangu hazifichiki kwako. Una urembo wa asili, mwenye macho yanayong'aa sana. Na ndio maana wanaume wengi wanavutiwa na wewe. Zena, jaribu kunisikia hata mara moja tu, usikize moyo wangu jinsi ninavyokupenda.
Unajua unanichekesha. Mimi nimepoteza muda wangu na kazi nyingi za kufanya, nimesimama hapa kwa ajili ya kusikiliza. Alafu kumbe unaongea upumbavu. Sasa sikia nikwambie. Mwanzo na mwisho. Yaani ukiniona napita sehemu, kama unataka kuliongelea hilo swala, usinisimamishe. Nitakuja kukuvuruga. Si umenielewa?
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia. Huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi, kurizana, kuumizana. Ah, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi, kurizana, kuumizana. Oh yeah. Love and power, love and power.
Oh, brother Steve. Ila sorry, najua nikikwambia utaumia sana. Lakini mimi nilikuwa zangu kwenye pita pita zangu hivi. Ninapita pale nampata ile demu wako ile ita nani? Ile Zena. Napata Zena kabisa kwenye mazingira ya kutongozwa.
Wewe Gift. Ukweli au unanitania wewe jamaa?
Bro, sasa nikutania kwa lipi? Mimi nampata Zena kabisa natongozwa, nashikwa shikwa, yani ameniuzi sana.
Wa. Umesikia? Sometime basi hawa weka pembeni. Afu wewe unajua kabisa ni mtu ambaye nampenda. Kwa hiyo unataka uniambie, yani unamaanisha umemwona Zena kwenye mazingira ambayo yuko na mwanaume, si ndio?
Zena huyo Zena ndo nampata kabisa na mwanaume yule mvuta bangi yule.
Wa. Naenda kuangalia. Alafu nikagundua anadanganya. Basi jua kuna yani naweza kufanya chochote ile jua yako.
Bro, wewe utakwenda kule? Huko utazingua. Afu ile mvuta bangi wajua ile atakupiga.
Unajua ushanichanganya mpaka sasa hivi.
Alafu mbona ung'ang'ania Zena? Si mbona kuna Mwajei kule, Mwajei anakupenda tu.
Sasa sikia. Nilikuwa nataka nilishe kuku hapa sasa hivi ila basi utanisaidia hapo malizia.
Love and power. In love and power. Love and power. Love and power. Love and power. In love and power.
Steve, umenipigia simu kama nije kukusikiliza. Nashangaa toka nifike hapa uongee kitu chochote. Kwani kuna shida?
Hapana. Wala hata hakuna shida. Ila nimekupigia simu kwa sababu ya lengo moja tu.
Love and power. Love and power.
Lengo gani hilo?
Ya, nitaka nikujulishe kuwa leo ombi lako ambalo ulikuwa umeniomba niachane na Zena, nimekubali. Hutokuja kuniona naye, hutokuja kunisikia nikiwa naye. I promise.
Kweli upo serious baba?
Yeah, serious. Trust me.
Basi kama ni kweli naomba nikukumbatie.
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia. Huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia.
Nje wapeleka salam, salam, salam. Mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu.
Bro, mbona ondoka bila kuaga?
I'm sorry. Si wajua tena, nimegafilika. Alafu hivi kweli ulimwona Zena yupo anashikwa shikwa?
Demu ana daro bro. Ile demu anakuchiti.
Sawa. Nakuuliza hivi tena kwa mara ya pili kwa sababu nataka nifanye maamuzi ya kiume. Kwa hiyo ulimuona yupo na mshikaji mazingira fulani ambayo yani wazi inaonyesha kuwa wana mahusiano, wana date.
Ah, kweli bro, nilimuona, si ndio? Alafu wewe kufanya hapa. Wewe fuata maamuzi yako tu, sawa? Alafu mimi siwezi kwa sababu ya wewe kuachana na Zena. Siwezi kuwa nakudanganya tu achana na Zena eti hivi hivi, hapana.
Poa. Mimi mwenyewe nimekaa nimeshauriana na serikali yangu ya kichwa. Nimeona nimteme yule demu.
Sawa basi kama umeona hivyo cool tu sawa. Wewe kaachana naye. Hamna muda wa kujipressure na demu ambaye hakutaki.
Yeah. Japo ni kitambo na nini ahadi kibao, lakini kwa sasa nimkatae, anifai. Kama demu anaweza kudeti na mwanaume mwingine, manake hiyo ni zaidi inaonyesha kuwa hana mapenzi yoyote na mimi. Hivyo siwezi kung'ang'ania kuendelea kubaki sehemu ambako sipendwi.
Sawa. Hapo fresh tu.
Fresh.
Fresh tu.
Poa poa.
Sawa. Oh, ambwegze mkubwa wangu sawa. I got you.
Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anajua. Tutapambana tukisali, tukisindikiza na dua. Love and power.
Zena, ni kwa nini umeamua kuniigizia?
Kwani una matatizo gani? Mbona sikuelewi? Yaani nakuja hapa nataka nikukumbatie, unanisukumiza. Nimefanya kitu gani?
Kwa au nielewe, yani maana yake sasa hivi nimekuwa mwehu, sijielewi, si ndio? Yaani unafanya vitu vyako alafu sasa hivi unaniambia haunielewi. Mimi ndo sieleweki au wewe ndo ueleweki?
Unajua unanichanganya. Mimi nashindwa kuelewa. Kwa nini umenisukuma? Kwa nini hutaki nikushike? Yaani nashindwa kukuelewa. Inabidi uniambie kuna kitu gani ambacho nimekifanya.
Sikiza nikwambie kitu kimoja Zena. Mimi sijaja kujieleza hapa. Wala sitaki maelezo yawe mengi. Nachokiomba kitu kimoja tu. Mimi na wewe mapenzi basi.
Eh?
Ah, tajiri. Ah. Yo Kasikasi ni rafiki yangu sana.
Amen.
Tena muda mrefu sana. Toka tupo wadogo mpaka sasa hivi tunashikashika vimzuzu mzuzu kidogo. Lakini rafiki yangu bwana, wewe umenizidi mbali sana. Yaani kama muda mwingine anakuwa na wivu na wewe. Kasikasi. Hivi wenzangu hela waga mnatoa wapi?
Jokeli, wote wenye pesa ni wale ambao wanaofanya kazi kwa bidii na juhudi. Ukiwekeza nguvu kwenye kutafuta, unaweza kutimiza malengo yako haraka sana. Lakini wengi wetu tunaona, yani wanatuona kama sisi pesa tunafanyaje? Tunaokota. Sisi hatuokoti pesa. Mimi ni hard work. Nafanya kazi kwa juhudi sana. Kwa hata wewe nakushauri, pambana, fanya kazi kwa juhudi, utafikia tu. Hivi mbona vitu vyote?
Lakini mimi najitoa sana. Kila siku nafanya kazi na nguvu bado ninayo, najitoa sana lakini sioni mafanikio yangu.
Kwa nini sasa Steve inakuwa hivi? Kwa nini iwe basi? Kwa nini iwe leo sio siku zote? Eh?
Sikia nikwambie. Yaani ninachokimaanisha ni hichi. Ukiniona kushoto, pita kulia. Ukiniona kulia, pita kushoto.
Yaani nashindwa kuelewa kwa nini unasema sijui nipite kulia, sijui nipite kushoto. Akati unajua mimi bila wewe siwezi. Na wewe bila mimi huwezi. Kwa nini leo hii unapata ujasiri wa kuongea maneno haya na kuniambia kwamba nifanye mambo yangu? Basi mimi ninachoona, bora tukae chini tuyazungumze. Au kama inawezekana tuingie ndani tuongee.
Ni mimi hapa Zena ndo niingie ndani. Niingie ndani niende nikazungumze na wewe. Kamwe never sahau. Mimi nimekuja kukupa taarifa tu. Bye bye. Nisahau katika maisha yako.
Huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana.
Steve,
Hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana.
Nisikilize Jokeli, ni vyema sana kutamani maisha ya mtu, lakini usitamani njia ile ambayo yeye anapita. Huwezi kujua mwingine anapita kwenye njia gani. Usiwaone matajiri wote wana pesa ukajua wako sawa. Wengine wanatafuta kwa haramu, wengine wanatafuta njia sahihi. Binafsi yangu mimi natafuta kwa njia halali kabisa. Mungu tu ameninyoshea. Nakushauri tena, pambana, pambania ndoto zako. Unaweza kutimiza tu, kwa sababu Mungu akiamua kukupa atakupa, iwe mchana iwe usiku, iwe muda wowote ule, anaweza akakupatia. Akisema Jokeli, zamu yako imefika, basi utafanikiwa.
Nimekuelewa bro. Lakini muda mwingine kazi ngumu zinachosha sana. Unajua sasa muda mwingine mpaka zege zinaniumiza kumibegani huku nakwambia. Basi acha nichukue maneno yako kama ushujaa kwangu. Lakini najua nyinyi watu wenye hela waga ni wagumu sana kutoa siri. Vipi lakini unaweza nisaidia hata buku hapo?
Sasa mwanangu Jokeli, mtoto wa kiume unashindwa kupambana hata kupata buku.
Sasa umeshaanza kunisimanga sasa.
Sikia, mimi hapa sina cash. Nitakutumia kwenye simu.
Sio buku tu. Nitakutumia hata wateni kwenye simu.
Sijalo juu.
Najua.
Siku moja watu unipe hata niendeshe mwanangu, ni drive eh?
Hamna noma mwanangu. Wewe umenikuta mimi natoka, kwa hiyo.
Maisha yana maumivu, kuna kupanda na kushuka, pia kupata na kukosa. Moyoni tunabeba vingi na ufukara unatutesa, tunapambana tukiamini kesho ipo. Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anajua.
Steve, huyu ni nani na anafanya nini hapa nyumbani kwako?
We kama nani unaniuliza hivi?
Steve, leo hiyo kuniuliza mimi ni nani? Leo hiyo wewe unijui unaniambia mimi ni kama nani kwako? Kwa sababu ya huyu eh?
Zena, mimi nadhani nishaye kufuata kwenu na nikakueleza kila kitu. Kwa sihitaji mahusiano na wewe kwa sasa.
Kwa hiyo utakusema hujui chochote kunihusu mimi. Eh? Hizo nyama nyama ndio zinaweza kudanganya, si ndio? Leo hii hujui chochote, yaani mimi na wewe yale yote tuliyopanga yote ushasahau kwa sababu ya huyo.
Mimi na wewe tulishamalizana. Sasa nashangaa unapokuwa unanifatafata. Dada, vipi? Kuna kitu umesahau kwangu? Sikia. Embu, sitaki uniharibie siku leo. Toka nyumbani kwangu. Zena, nimeongea Kiswahili ambacho kinaeleweka. Naomba toka nyumbani kwangu. Toka!
Asante.
Love and power, love and power, in love and power, love and power,
Ah, baby. Nadhani nishakuelekeza kila kitu.
love and power, love and power, in love and power.
Hivyo naomba unisamehe kwa kilichotokea.
Okay, sawa, tuondoke.
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi.
Je, wapeleka salamu, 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 mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tema, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no, oh no, mwili unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu, ni bora angenipata tahadhari, najikuta kwenye ajali. Ah, ajali ya moyo, ya moyo, ya moyo, ajali ya moyo, ya moyo.
Unajua baby wewe ni handsome sana. Na sio handsome tu. Una moyo wa upendo, unajali. Niahidi tu kukupenda. Nitakupenda leo, kesho na hata milele.
Wow. Nimefurahi sana malkia wa moyo wangu. Na maneno yako matamu ni siri ya penzi lako. Alafu kitu kingine sasa. I promise. Na mimi nitazidi kukupenda kwa sababu una kaurembo fulani hivi ka asili.
Kweli?
Yeah. Tena kingine unachonichanganya, una miondoko ya Kijerumani ambayo imechanganyika na Ulatini wa Kidigo.
Bwana, sema hivyo naona aibu.
Sure, I'm telling you. Macho yako, pua yako, Mdomo, umbile lako vitoshe kusema tu nakupenda.
Nakupenda pia.
I love you.
I love you too.
Unajua kunifurahisha sana leo.
Hata mimi nimefurahi.
Kweli.
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia. Huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana, kuumizana. Hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana, kuumizana. Oh yeah. Love and power, love and power, love and power, in love and power.
Haya, kulikoni mwenzetu? Kutoka mbio mbio kutafimba kibizwa na mgambo.
Yaani dada, mimi hapa nimetoka zangu vizuri tu, nimeenda kwa mpenzi wangu Steve. Yaani nimemkuta anatoka na mwanamke libonge libonge, yani alieleweki, mwanamke sio mwanamke. Alafu Steve anifukuza mimi kwa sababu ya huyo mtu.
Hivi mdogo wangu, kwani usifocus na maisha yako? Mapenzi yana nini na wewe? Walianza mababu zetu lakini wamekuja wameacha. Wewe leo kujiweka juu juu hivi kabisa kama paka wa mganga. Kwa sababu gani lakini?
Lakini dada, unajua mimi jinsi gani ninavyompenda Steve. Unajua mimi na Steve tumetoka wapi? Yaani Steve ndo kila kitu. Sasa leo hii anakuja kunifukuza nyumbani kwake kwa sababu
Hivi unampenda kweli Steve?
Ndio nampenda.
Umemweka hapa moyoni. Sikiza mdogo wangu. Tuliza munkari. Tuliza pressure. Si unajua kama dadako sinaga shombovu. Unasema nitakupeleka. Yaani ukishafika tu huko matatizo yako yote yameisha.
Kweli dada, utanipeleka hiyo sehemu?
Unanionaje dada yako?
Kama utanipeleka hiyo sehemu mimi nitafurahi. Japokuwa sijui sehemu gani, ila mimi natamani yule mwanamke hata awe chizi. Maana mimi dada nimechoka kila siku.
Wewe tena, mimi nishakwambia dada yako najikubali mimi mwenyewe, jeshi la mtu huyu. Nitakupeleka mdogo. Kidogo.
Basi ngoja nikapumzike kidogo.
Nje wapeleka salamu, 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 mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tema, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya. Oh no, oh no, mwili unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu, ni bora angenipata tahadhari, najikuta kwenye ajali, ajali ya moyo, ya moyo.
Usijali kipenzi, haya yote yatapita. Utapona na utakuwa sawa.
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Yeah. Love and power, love and power, love and power, in love and power, love and power, love and power, love and power, in love and power,
Hivi Steve, utaendelea kumwaga machozi mpaka lini? Utaendelea kulia hivyo mpaka lini? Alafu mtu unayemlilia yenyewe ni chizi. Hivi hujui kama mimi nakupenda?
Usilolijua mapenzi ni kama tikiti, hauwezi kuliona kama limeiva kwa kulitazama. Zena, labda nikwambie kitu kimoja. Najua ulipuliza moto kwa lengo la kuzima, lakini ndo umeuwasha. Sikupendi.
Eh?
Sikupendi.
love and power, love and power, love and power, in love and power,
Kwa hiyo hayo unayapitia ndio unayafurahia?
Sina cha kuongeza. Bye bye.
Oh, sikia basi. Sikia. Oh. Sikia basi tushafi.
Wewe ukinigusa bonge la mbao. Tulia.
Kwa hiyo mimi si unanijua mimi. Angalia. Mimi si unanijua? Eh? Mimi si unanijua? Subiri basi, subiri. Mimi si unanijua? Ah, tushafika nyumbani hapa hivi.
Bro, yaani umekuja na huyo?
Subiri basi tutaongea. Mimi najua utanipa msaada, kumbe wewe unaanza kuniuliza maswali kama hayo. Hebu angalia basi. Unajua? Ingia basi. Ndani twende. Basi haya, panda mwenyewe. Panda. Twende. Subiri basi. Sawa. Panda hapa hivi tuingie ndani sasa. Umesikia? Mimi si unanijua? Mimi Steve. Mimi Steve. Sikia, panda basi.
love and power, love and power, in love and power.
Samahani bro. Najua nimekuwa msumbufu sana kwako. Ila leo mdogo wako nimekuja na shida moja tu. Nimepigiwa simu kijijini. Mamangu anaumwa sana. Na hapa nilipo sina hata shilingi 100. Nilikuwa naomba unisaidie shilingi 20,000. Angalau tu apate hela ya dawa.
Jokeri, mimi nakusaidia. Sasa umesema unataka utume, sio? Ndio. Na nitajie namba za mama.
06 8 83.
Sasa mbona ueleweki? Unajua namba ya mamako?
Samahani, ni pressure tu off kwa mamangu. 87 63 20.
Tayari.
Nashukuru sana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Jokeri. Mimi leo nimekusaidia kwa sababu tu ya mama. Lakini siku nyingine siwezi kukusaidia kwa sababu ya shida hizi ndogo ndogo. Joka, wewe ni wa kiume. Unashindwa kutafuta shilingi 20,000 ya kumsaidia mamako anunue dawa? Kweli? Unapita mitaani kuzurura kuomba? Pambana brother. Focus kwa ajili ya maisha yako na familia yako. Wewe ni mkubwa sasa hivi. Joka, tumesoma wote shule ya msingi, sekondari mpaka chuo. Unashindwa vipi kupambana? Unashindwa vipi kufocus kwa ajili ya maisha yako? Imagine leo shilingi 20,000 tu unakuja kuniomba mimi. Aya, sisemi mabaya. Mama yako labda amestroke, amepata pigo, ameanguka. Unamsaidiaje? Una elimu ya kutosha. Kweli unashindwa kupambana kutafuta shilingi 20,000? Umenidisappoint. Sio kama mimi nakunyanyasa au sio kama mimi nakusema, ila nimekwambia ufanye na upambane kama mwanaume kwa sababu ya maisha yako ya kesho.
Sawa bro, nimekuelewa.
Sawa. Na uwe umenielewa hivyo hivyo. Uwe na siku njema.
Maisha yana maumivu, kuna kupanda na kushuka, pia kupata na kukosa. Moyoni tunabeba vingi na ufukara unatutesa, tunapambana tukiamini kesho ipo.
Gift, kama ulivyoona hali ya shemeji yako kidogo amepata matatizo ya akili, afya ya akili haijakaa sawa, hivyo nikawa naomba kwa kipindi hichi basi tusaidiane kuweka uangalizi. Natamani nikitoka basi mwangalizi mkuu utakuwa wewe.
Hebu ngoja, yani unamaanisha huyu mwaja anabaki hapa?
Ndio. Huyu ataishi hapa kwa sasa hivi kwa sababu unaona kabisa mazingira ambayo yupo huko kidogo sio rafiki.
Kaka jiongeze. Yule pale kashakuwa mwendo azimu sasa, hajielewi. Sasa unaanzaje mwenyewe kumweka ndani ya nyumba kama hapa? Huo ni kama hatari hiyo.
Gift, naomba unisikilize. Hawezi kukuzuru yule. Hawezi kufanya uharibifu wowote. Kikubwa tu ni uangalizi ambacho naomba mimi hapa.
Brother, chizi yake ya majalala. Sasa hapa na donini hapa? Bro. Yaani mimi sikuelewi kabisa. Mimi sikubaliani na wewe in short.
Gift. Yaani kama utashindwa kunisikiliza, wewe utamsikiliza nani? Mimi nishakwambia yule ni matatizo tu ya akili, ila kusema labda akuzuru au afanye kitu ambacho sio kizuri, hawezi kufanya kitu kama hicho. Alafu ule ni ugonjwa tu ambao unaweza kumpata mtu yoyote. Hivyo sasa ukianza kumkataa sasa hivi hivi, huo sio binadamu. Hebu naomba unisikilize.
Bro, yaani mimi nakusikiza tu kila siku, nakusikiza sana, nakuchukulia poa tu bro wangu, yani nachukua kwa fresh tu. Kumbe unakuwa hivi bro. Yaani ila kwa hili sawa, mimi nitajaribu. Nitajaribu. Ila ikinishinda bro, jua imenishinda, ataondoka hapa. Maana mimi sijakubaliana naye kabisa. Nimefanya tu kwa ajili yako kwa sababu nampenda yule mwaje wako, sijui chizi kisha kwa chizi.
Nimekwambia Mwaje ataishi hapa na atakaa hapa. Kwa sasa hivi natoka. Nataka tucheki namna gani tunafanya. Nijaribu kuuliza kwa watu wazima na nini, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja ghafla. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa wote hapa nyumbani tunaangaliana.
Mimi natoka kwa sababu ya kwenda kufuatilia kujua tunafanyaje. Hivyo basi naomba mwangalizi mkuu wewe.
Sawa bro. Oh, shega mwana.
Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anajua. Tutapambana tukisali, tukisindikiza na dua. Love and power, love and power.
Baza Kulia, mimi nimekuita tu kwa sababu ya jambo moja. Kwa sababu wewe ni bro ambaye unanipaga ushauri kama mdogo wako. Hivyo nina jambo ambalo kila siku linanifanya nitoe machozi. Yaani nimekuwa ni mtu wa kulia na mapenzi we na mapenzi mpaka sometime najishangaa nimekuwaje. Kama unavyojua kipindi fulani ukasema mdogo wangu we punguza sasa kuwa na masuala ya mademu mademu wengi, unakuwa unaruka na huyu unatoka na huyu. Hicho nikapunguza. Nikabaki nao. Zena na Mwajuma. Zena nadhani unajua nilikuwa namkubali sana. Yaani namkubali mpaka sasa hivi. Ila juzi kati hapa hivi yule mdogo wangu Mkenya yule kaja akaniletea taarifa akamkuta Zena kidogo yupo na mshikaji mwingine, kaona kwa macho yake. Kwa hiyo nikaona mwanamke wa nini huyu kama anaweza ku date na mwanaume mwingine basi ni dhahiri kuwa hana mapenzi yoyote na mimi. Nikaamua kumpiga chini. Lakini mbaya zaidi, baada ya kumpiga chini tu huyu Mwajuma siku mbili tatu naye kawa chizi. Blaza, inauma sana. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa kutoa machozi, sielewi hata kitu cha kufanya, yani nipo.
Yaani nikwambie kitu mdogo wangu. Unajua katika haya mapenzi hata aliyogundua tayari ashafariki. Lakini sisi huku tunachokifanya ni ya kukurupukia tu mapenzi. Mimi cha kukushauri mdogo wangu, achana na Zena, dili na Mwajuma. Kama tu mdogo wako mwenyewe Mkenya alishaenda kabisa akashuhudia kwamba yuko na mwanaume. Haya, unataka kitu gani? Sio hivyo tu, ngoja nikuibie siri. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa, kwa macho yangu nishiwe kumuona Zena anaingizwa ndani na mwanaume. Nikasema nisije nikaongea nikaja nikaonekana mimi nachonganisha nini mahusiano yako we na Zena, kwa sababu pale palipo na moyo wako ndipo hazina yako ilipo. Kwa hiyo nisije nikagusa hazina yako nikaja nikaonekana mimi ni mbaya.
Kulia. Ukweli?
He, mara kibao. Tena juzi kati tu hapa nikaona anakimbizwa na mama kwamba amechukua mme wake. Halafu kitu kingine ambacho kijui kuhusu Mwajuma kuwa kichaa, hayo ni mambo ya kishirikina, na haya mambo atakuwa anayafanya Zena.
Yaani unataka useme kwamba Zena ukiachana na masuala ya umalaya malaya kwamba na haya mambo anayajua?
Mimi ngoja nikupe siri. Yule mtoto tu sio hivi hivi. Kuna vitu vingine ambavyo wewe huvijui. Sisi ni watu wazima. Wakati tunakuwa jua lilikuwa linatokea katikati linazamia huku.
Sasa nafanyaje blaza?
Ehe. Sasa cha kukushauri hapa, mtafute mtaalamu. Usitafute hawa ambao wanakupiga udi unarewa, unatoka kichwa kinakuuma. Tafuta nguli ambaye ukiingia haki ya mama, he, kile kichaa kinaisha na mke wako atatulia katika misingi iliyonyooka.
Yaani blaza Sakulia. Mimi nadhani unanifahamu fika masuala ya mimi sio vitu vyangu hivyo. Mimi nitajuaje sasa?
Kaka, acha uzembe. Dunia sasa hivi ishaisha. Dunia imepotea kaka. Huyu Mwajuma ni bonge la pisi, unampoteza. Sitaki kuongea mengi, ila kama ukinihitaji kwa wataalamu ambao wanajua haya mambo, utanitafuta kwa muda wako.
Kulia. Kulia, hasa mbona unaondoka sijamaliza? Basi nitakutafuta. Bro,
Kwanza nikushukuru sana, maana umekuwa maisha ya mamangu. Bila wewe sasa hivi asingepata hata hela ya dawa. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana, na yale maneno yako nimeyachukua, yameniumiza sana, na nipo hapo kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama una rafiki yako au kuna sehemu yoyote unaweza kanisaidia nikapata kazi, kazi yoyote ile, yaani ya kufanya kazi ya kuchunga, ya kuosha vyombo, ya kupika, yaani mimi sijali chochote, ile mradi tu nipate kazi.
Sawa. Joka, mimi nimekuelewa vizuri. Tena nimekuelewa sana. Ila usijali. Kusaidiana ni kawaida. Kwa sababu nisipokusaidia wewe nitamsaidia nani? Na pia kama vijana kuambiana ukweli pia ni lazima. Sasa nisipokuambia ukweli nitamwambia nani? Kwa hata usijali kwa hilo ndugu yangu.
Da, shukrani sana bro. Maana wewe ndio mtu ambaye unanitiaga moyo sana kwenye nyakati ngumu za furaha, ni wewe bro. Kwa hiyo ndio maana nilipokuja hapa nikwambia nitafute kazi yoyote, nilikuwa namaanisha kwamba ikitokea hata ya kuchunga ng'ombe bro, nipo tayari. Maana najua kazi zetu za elimu zinakuwa ni ngumu sana kuzipata kwa sasa hivi. Kwa hiyo ndio nikaweka kwamba ikitokea kazi yoyote mimi nipo tayari kufanya.
Jokeli, wewe una elimu kubwa kama mimi. Sasa unaposema kazi ya kuchunga ng'ombe, sijui kufagia, hizo sio saizi yako. Ila kikubwa tu mifumo ikishakaa sawa, basi kila kitu kitakuwa poa. Hata usijali ndugu yangu.
Bro, mimi kwa sasa hivi nipo tayari kufanya kazi yoyote, ila kazi ambayo imeruhusiwa na serikali, ambayo ipo huru kabisa kwa chochote. Kwa hiyo kazi yoyote mimi nipo tayari kufanya, ila ambayo ipo halali kabisa, ambayo serikali imeruhusu kufanya.
Ni kweli. Ila nakushauri kitu kimoja. Wakati bado unanisikilizia mimi kukutafutia kazi, basi usiache vibarua vyako unavyofanya. Kama unabeba zege beba, kama unafagia sijui barabarani fagia, kama unaokota makopo pia fanya, kwa sababu hiyo ndio itakufanya upate 200, 300 ya kula. Ukiacha wakati unanisubiria mimi, utashindwa hata kupata pesa ya kula na utaanza tena kuomba omba. Kwa hiyo mimi nakushauri kwa hiyo, mpaka utakaposikia simu yangu, Bwana Joka, tayari hivyo vitu unavyofanya ndio utaanza kuachana navyo. Nadhani umenielewa.
Hamna noma bro. Maana sasa hivi mkubwa kule anaendelea vizuri. Kwa hiyo hata sasa nikiforce hata kibukubuku cha matunda nini nitamtumia apate kula vitunda, mnajua dawa bila matunda haziendi.
Basi sawa, mimi kuna sehemu naenda, nimeitikia wito wako tu mara moja, kwa sababu ni ndugu yangu, kwa sababu ni rafiki yangu. Kwa hiyo nahisi muda umeshaniacha. So hizi hapa.
Maisha yana maumivu, kuna kupanda na kushuka, pia kupata na kukosa. Moyoni tunabeba vingi, na ufukara unatutesa, tunapambana.
Ah, Dazakulia. Afadhali kwanza nimekuona tena. Ah, unakumbuka ile swala tuliongea pale hivi? Basi mimi nimekaa chini nimewaza, nimekubali. Hasa shida kitu kimoja hapa hivi, kupata mtaalamu wa kweli ndo nawaza.
Yaani kuhusu mtaalamu wa ukweli nilikwambia niachie mimi. Alafu na kitu kingine, huyu jamaa ambaye nataka nikupeleke kwake kwa leo atakuwa yuko busy. Kwa sababu waganga wa ukweli wega wanaga haraka. Unaona? Anataka kufanyia jambo lako amalize, yani jambo linyooke. Yaani kitu kama kikifanya na kifanya kwa
hapo, nimeelewa.
Na huyu jamaa sio kwamba eti ni hao waganga sijui eti wa mjini. Sijui atakupiga udi utatoka umelewa, si umefanya kitu gani na si kizunguzungu. Huyu jamaa anakupeleka ni nyoko.
Yaani wewe unataka uniambie tatizo langu limeisha?
Unamfahamu yule jamaa ambaye Sumbawanga ilisikaga kwamba jamaa alibeba mimba akazaa?
Jamaa amebeba mimba.
Ah! Ni yeye huyo jamaa.
Wewe.
Acha hiyo. Kuna mtu alikuwa ameshika nyanya chungu amezeka mkononi hivi, akazipuliza ziliiva. Sasa acha hiyo.
Kuna jamaa alikuwa anadaiwa madeni mkopo, umeona, kausha damu. Hawa jamaa kausha damu akaenda kumdai kwake hela. Walipofika pale alikuta bahari. Ni yeye.
Huyo jamaa anaonekana kiboko eh?
Sio kiboko tu. Ndio maana nakwambia kwamba mimi niongee naye kwanza. Alafu kesho asubuhi na mapema, mguu wako mguu wangu, tunaenda pale kwake.
Basi kama ni huyo, yani unavyonielezea hivyo, huyo zaidi kabisa tatizo langu limeisha.
Sharti ni hili, asubuhi usipige mswaki. Na mimi kwa sababu sio kwamba eti namfanyia kazi, yeye anamfahamu kwamba atakaje mtu ambaye ameenda amepiga, kwa sababu utakapopiga dawa mswaki inamaanisha kwamba utakapoongea naye yeye atakuwa anasikia kizunguzungu. Dawa ya mswaki anataka apate natural health, yani nani, hewa
Si mswaki tu au kuna lingine?
hivyo tu.
Basi sawa, mimi nitajitahidi, nitafanya hivyo.
Haya, sawa,
Sawa blaza, mimi nikuache.
hapa baadaye basi. Haya, hivi nilikuwa nataka huyu nimpige mara mbili. Zena,
Karibu.
unajua huyu jamaa anazingua. Huyu nani huyu nani mshikaji wako huyu anazingua, kwa sababu mimi leo kaja akaniambia kwamba anataka aende akakuroge.
Eh? Yeye anataka kaniloge mimi. Nimemfanya kitu gani mpaka kaniloge?
Kwa hiyo anataka aende akakuroge, kile kichaa cha Mwajuma kikurudie wewe.
Kwa hiyo kaona kuniacha haitoshi. Ansingizie mimi nimemloga mwanamke wake. Ala, kweli nimechokwa.
Mimi mwenyewe nilishangaa mpaka nikapigwa butwa, nikasema kwamba kweli Zena anaweza kuwa mchawi kiasi gani aenda kamroge Mwajuma awe kichaa, wichi kichaa.
Mtu akiamua kukuchafua anakuchafua tena sio kidogo. Nimetulia kimya, sitaki shida na mtu. Kwa hiyo ana hata cha kusema sina.
Ila mimi mmesikia, nikasema kwa busara zangu, busara, nikatumia busara, nikamwambiaje, kwa nini uende ukamroge Zena? Kwa nini usitafute chanzo ni kitu gani? Kaanza kujing'atang'ata, oh, mimi Zena si kitu gani huku na huku. Nikasemaje, huo ndio uchawi wenyewe. Je, unajua Zena ametokea chimbuko gani au kitovu chake kimekatiwa wapi?
Hapo hapo.
Ehe, kwenye kitovu.
Hapo hapo. Hapo hapo kwenye kitovu changu. Sasa muache anengeneke, akatafuta la kulitafuta, litakalo mkuta. Mimi atakuja kulia hapa kwa magoti. Yeye atakuja kugaragara hapa. Asinione hivi akanichukulia poa. Sisi ni watu wengine kabisa. Ndio maana sitaki shida na mtu. Mtu akinikwaza na kazi zangu ndani. Ila muache hangaike. Kitakachomkuta. Atakuhalisia.
Basi sawa. Sasa Zena, sikia nikwambie. Tuachane na hayo ya kwenda kunini si kuroga. Ila tu mimi ni kama msalamia mwema, umeona? Kwa sababu nimeona kwamba Zena kwa nini arogwe na mimi nipo. Vipi kuhusu lile ombi langu la kunipenda, yani tukae sehemu moja, mimi niingie ndani ya moyo wako na viatu vyangu vyote.
Kwa kumbe umekuja umepiga stori za Steve zote ni za uongo. Ili mradi upate kutia vesi zako na wewe hapo eh? Hivi unavyojitazama, mimi na wewe kwanza tunaendana? Eh? Mtu wenyewe umevaa suti fupi, akili zako fupi. Kwa hiyo na mimi na wewe tuko sawa eh? Tuna mechi.
Hivi Zena, kweli nikuulize kitu, ushawahi kuona watu ambao wanavaa suti fupi ni waongo? Nikuulize tu,
Kwa hiyo unanikoromea.
sio kwamba nakukoromea, just I'm talking to you. Nisikilize Zena, hiki ninachoongea sio kwamba nimetunga, ni kwa sababu tu kwamba unipende. Basi tuachilie mbali kuhusu mapenzi. Maana Zena, unataka kurogwa. Kwa nini mimi unataka niongelee kitu gani ili uweze kunielewa mama?
Naona unazidi kupanda afu unajisahau kama uko kwetu. Yaani unapanda zaidi yani. Kwa hiyo Kulogwa kama anataka kuloga akaloge. Kitakachomkuta atajua mwenyewe. Na wewe kuhusu swala lako unikome. Sijui unanielewa? Yaani uishie huko huko. Ukipata taarifa kwamba mtu anakunitilia ubaya niambie. Ila taarifa zako hizo sizitaki. Na suti yako fupi kama mgambo wa zamani.
Kweli wanasemaga wasichana wazuri hawana akili.
Hey! Oye! Eti ameona mwanamke mzuri amenyimwa akili. Kwa hiyo leo unapofanya fanya hivi. Unavovaa vitu vifupi na wewe umenyimwa nini tu? Yaani wewe unafanya suti fupi fupi sijui nini, mtoka bwana hapa mimi.
Sawa. Sawa, haina shida, ila nakwambia tu ukweli, kurogwa naenda kurogwa hata kama umenikataa mimi, lakini haina shida. Kwa mimi kuja kutoa umbea mimi naonekana haina shida. Basi kuja unikumbuke Zena, haki ya mama.
Nikukumbuke kwa kipi bwana? Kwa sababu ya hiyo miguu yako.
Haina shida.
Hem, toka bwana.
Nahisi
Nimemwambia ondoka. Toka.
sawa, naenda, lakini ipo siku utakuja.
Toka, nenda nyumba. Yaani hapa usije ukakanyaga. Kwenda.
Kwa hiyo Zena, tuongee basi herufi kubwa mama. Umetachi moyo wangu. Umeingia kwenye vyumba vinne nyakoro. Kana boni yote tatu.
Unakuwa mpole maskini ya Mungu, hata sikuhurumii. Toka. Toka! Na usije ukarudi hapa.
In love and power.
Unajua Jokeli, mara kadhaa umenifuata na kunieleza changamoto zako na kunieleza shida zako nyingi. Lakini leo mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Usione watu wana pesa ukadhani hawana matatizo. Binafsi yangu ni mimi. Mimi nina pesa sawa, lakini nina changamoto kubwa sana ambayo inaniandama. Nimezunguka kila sehemu, nimemaliza mahospitali, lakini changamoto hii haitatuki kabisa. Kitu ambacho kinanifanya mimi naumia na kuona pesa zangu si chochote si lolote. Inaniuma sana. Umeona nyumba kubwa hii inastahili kuwa na mtoto, lakini mimi na mke wangu hatukubahatika kupata mtoto, na sijui lini tutapata mtoto. Kwa hiyo pesa zangu mimi naona napi tu.
Pole sana bro. Unajua nakuumiza sana. Ila endelea kuamini. Ipo siku atapata mtoto pia.
Jokeli, Mungu yupo, hilo naamini, lakini lini atasikia kilio changu? Lini ataona machozi yangu? Natamani kuitwa baba, natamani niwe na mrithi, lakini wapi? Napata wapi? Naomba kila siku, kila kukicha, lakini majibu hakuna. Ni Mungu yupi sasa huyo? Inaniuma, inaniuma Joka.
Hapana, usiseme hivyo. Usimkufuru Mwenyezi Mungu. Kama alikupa utajiri, akakupa manyumba, magari, atakupa na mtoto pia.
Okay, mimi nimekuelewa na nashukuru pia kwa kuweza kunifariji, ila inaniuma tambua.
Pole sana. Naelewa.
Shukrani.
Maisha yana maumivu, Kuna kupanda na kushuka, pia kupata na kukosa. Moyoni tunabeba vingi na ufukara unatutesa, tunapambana tukiamini kesho ipo. Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anajua. Tutapambana tukisali, tukisindikiza na dua. Love and power, love and power, love and power, in love and power.
Tafadhali mwanangu umekuja. Yule chizako sikaondoka.
Wewe, Gift. Nani? Mwajuma ndo kaondoka?
Kaondoka chizi wako yule.
Ujue mwanangu mieyusho sana yeye. Kwa mwanangu mieyusho. Kwa mwanangu kuongea kote pale mwanangu wewe afu mwisho kwa hiyo nilikuwa naimba yani.
Yule chizi wako kaondoka. Mimi nilikuwa zangu nani tu. Nikaja kumwangalia angalia mimi simuoni.
Gift. Mwaje uchizi hajaomba. Yaani hiyo hali inaweza kumtokea mtu yoyote tu. Kwa hiyo umeshindwa kumwangalia, yani wewe ndo mwenye akili timamu kwa sasa. Wewe umeshindwa kumcontrol abaki. Wewe umeshindwa kumnanilia yani kufanya kitu chochote ili abaki. Wewe umeshindwa kufunga milango. Umemwacha ameenda.
Sasa yani mimi nachokuongea na watu wazuri mtandaoni kule Instagram sijui wapi. Mimi nakaa namwangalia chizi, namchunga chizi hata siondoke. Ah. Hapo utakuwa unazengua tu bro, si unajua tena. Mimi na watu wazuri hapa kuongea nao hapa, sasa sikuwa naangalia chizi ambaye hajielewi. Je, mwache, mimi nishakwambia tayari. Yule kwake majalalani. Hapa kumfai kabisa hapa.
Sasa najua nini mwanangu Chibo? Leo nimekuja na mchongo. Mambo yetu yale.
Ah.
Lakini leo niko tofauti kidogo.
Kuba babake leo leo leo.
Kazi ipo.
Kazi ipo leo.
Humu ndani nataka ujifanye mganga.
Insha leo ni ya uganga. Sawa?
Huyu jamaa kuna demo anamtaka. Umeona, ndo anakuja kufanyaje? Kumpiga ndumba. Na mimi huyo demu pia namtaka. Umeona, lakini demu ndo mimi ndo anielewe. Si unajua mimi mambo yangu ya kuforce. Yani nataka tukalale, kumbe demu anataka process.
Alafu demu anataka au unajua
Mimi sitaki mambo mengi ya nini? Kulamba lamba lipstick kitu gani? Nimekutaka tu tukalale basi.
Ah!
Sasa humu ndani nataka jamaa yani upindishe. Yeye akisema hiki wewe unaenda hivi. Imbali tu kwamba asifikie lengo. Hiyo unaionaje?
Kwa hiyo hiyo nzuri.
Basi sawa, kesho mimi nakuja naye. Tumeelewana?
Ina maana pale sasa kinachofanyika mimi nakuwa na full information zake. Yaani akija ni kama vile namjua.
Nakupigia na kila kitu nitakwambia jina lake, si nini, kila kitu nitakuwa mazingira yake. Kwa hiyo akija pale utajibia kama vile wewe ni nani, kitu yani. Na sasa cha mwisho sikia. Si unajua kesho mambo fulani makulaji. Asilete kuku, mwambie mbuzi.
Mbuzi. Ila na hela, sio mbuzi peke yake na hela.
Hela. Ehe. Mbuzi na hela ili dawa ishike.
Ah, sawa mwanangu. Ah, sasa utapeli wetu umevuka mipaka. Sasa hivi tupo kwenye uganga.
Namkumbuka yule bibi tuliyomtapeli yule bibi. Najua mpaka leo akiniangalia atikisa kichwa. Tikisa kichwa.
Mimi huwa namkwepa.
Sikia. Mkwepa. Anajua hii dunia nyingine. Sasa sikia. Ngoja nikuwahi, kuna kidemo nataka nikakikaange.
Wewe tena.
We?
Ah!
Kwa sababu jamaa kashanielezea matatizo yake yote. Umeona? Hili swala ni jepesi sana. Kikubwa wewe ni wewe kuvaa magwanda. Ehe.
Mimi najifanya najua kila kitu.
Kila kitu nakupa information nzima. Unajua? Leo kuna mtu anaenda kumkaanga ndani. Nataka nikamrekebishe.
Utaweza sana huo mguu wako?
Ah, wewe mguu unanyoosha kaka. Unajua?
Huu nikikaa hapa afu nikaleta hivi. Nikinyoka nimenyoka. Nani style ni kifo cha mende chali. Haina shida kaka.
Love and power, love and power, love and power, love and power.
Ah, Jen.
Hey.
Aisee, nimefurahi kukuona.
Mi pia na sikuwahi kutegemea kama tutakuja kuonana. Hivi unaishi huku?
Mimi nipo nakaa mitaa fulani hapa hivi chini, ukipita hapo hivi ukiingia kuna nyumba hii hapa ya kwanza bati nyekundu, alafu ukisogea hapo mbele kidogo huko kwa mtaa hapo panapaita Kibaigwa. Ndio napokaa hapo hivi.
Huwa nakujaga sana, ila sijawahi kubahatika kuonana na wewe. Umehamia juzi kati tu hapa au?
Kuna matatizo fulani hivi akaa yanaendelea endelea, ikabidi nihame huko nilipokuwepo, sasa hivi nimehamia hapo tu jirani.
Sawa Steve, nimefurahi kuonana na wewe.
Sasa ni kitambo.
Sana, sikutegemea kama tutakuja kuonana tena. Alafu nimekumbuka. Kama utojali, naomba tubadilishane mawasiliano.
Jeni, tubadilishane tena mawasiliano.
Maana kuna sehemu nitakuhitaji ili nizungumze na maongezi na wewe.
Haya. Andika.
Sawa.
06 14 08 90 35.
Namba yangu itakuja mwisho 30.
Ah.
Haya.
Haya, poa. Haya.
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana, ah, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Oh yeah. Love and power, love and power.
Umefikia wapi? Kwa sababu nataka kujua kila kitu anachokifanya tena kwa wakati sahihi.
Madam, uwezo wangu umeishia kukuonyesha sehemu anayopatikana. Kuhusu mambo mengine, naona tungedili nao kimtandao zaidi. Ikibidi tutafute ma IT ili waweze kutusaidia katika hili.
Sawa, sio tu kujua eneo, bali kila kitu anachokifanya tena kwa wakati sahihi.
Ah, Jen. Nice to meet you.
Me too.
Kweli. Hivi umeolewa?
Yeah, nishaolewa.
Ndio maana unazidi kupendeza.
Kupendeza wapi? Shida tu.
Ah, shida? Jeni, kwa jinsi unavyopendeza hivyo kweli unaweza kusema una shida?
Yaani huyo mwanaume nilionaye anajua hatuna uwezo wa kuzaa, ila mimi sitaki kuzaa naye, nilikuwa nakusubiria kwa kipindi kirefu sana.
Nawezaje tena kuwa wapenzi na kati wewe ni mke wa mtu tayari?
Kwa hiyo unataka kuniambia umesahau momenti zote tulizofanya?
Sawa. Mimi najua. Lakini hizo moment sijui hiyo ilikuwa zamani. Kwa sasa hivi una maisha yako tayari. Hebu mimi nikaa naomba kitu kimoja. Endelea tu na maisha yako na mimi niache nifanye maisha yangu.
Najua nimekusubiri kwa kipindi kirefu sana.
Sikujua kama tutakuja kuongelea hivi vitu. Hivyo kwa sababu bado na mimi nina mambo mengi huko hivi.
Mapenzi yangu yote yapo kwako. Tafadhali jaribu kunielewa.
Je, mimi ulivyonipigia simu nije, sikujua kama tutaongelea haya. Hivyo na mimi nina mambo yangu mengi huko hivi. Naomba niende.
Natamani tuonane tena kwa wakati mwingine. Najua tutakuwa tuna muda mwingi wa kuongea. Ninakupenda.
Nakupenda pia.
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Ah, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Oh, yeah.
Steve, naona umeshindwa kuzielewa kabisa hisia zangu. Lakini nina ombi moja tu.
Jeni, ombi gani hilo?
Nilikuwa naomba tuchati kama wapenzi.
Ah. Yaani tuchati kama wapenzi ili iwaje?
Nataka mume wangu akiona chatting zetu ili aumie, ikibidi tuachane. Hiyo yote nafanya ni kuonyesha kwa sababu gani nakupenda na ninaumia kuwa mbali na wewe.
Ah. Jeni, kwa nini unashindwa kukubali matokeo? Yaani kwa nini unashindwa kusema kuwa tayari imeshakuwa?
Kwa sababu nakupenda.
Unajua unanipa wakati mgumu sana. Lakini sawa. Mi nitakujibu wakati mwingine.
Sawa, asante Steve. Make sure uniangushe. Hakikisha unafanya hivyo.
Sawa.
Nakupenda Steve.
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Ah, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Oh yeah. Love and power.
Jeni, unaweza kuniambia umetoka wapi usiku wa manane kama huu? Au kuna lugha mpya ndani ya ndoa ambayo mimi sifahamu?
Kaboma, sina nia ya kukutia wasiwasi, ila nilichelewa kazini, kulikuwa kuna marekebisho ya mwisho ya ripoti.
Ripoti. Mara nyingi najiambia hadhi ya mwanaume hupimwa na utulivu wa mwanamke nyumbani kwake. Lakini leo umenifanya nijiulize, je, mimi bado nina hadhi hiyo? Au inaanguka taratibu kwa visingizio vya viatu vyako virefu hivyo vinavyokufanya ukimbilie huko usiku?
Sikukimbilia kokote Kaboma. Ulijua kuwa kazi yangu inahitaji muda, hivyo sikutaka kukukasirisha.
Unajua nini kinaumiza Jeni? Si kuchelewa kwako, la, ni ukimya uliovaa kama vazi la bei rahisi, alafu unaletea majibu mepesi kana kwamba mimi ni jiwe la barabarani.
Kaboma, sikuwahi wala siwezi kushusha thamani yako. Wewe ndo nguzo ya kila hatua yangu.
Hadhi yangu Jeni, hadhi yangu. Niliwahi kukuinua kutoka kuwa msichana mwenye kipato cha ulisi hadi ukaingia kwenye dunia yenye nguo za gharama, magari, nyumba na heshima ya jina langu. Alafu leo unarudi usiku bila hofu ya muda, bila hofu ya mumeo. Thamani yangu kwako imekuwa sindano hewa.
Naomba usinione mdogo kwa sababu ya pesa. Sikurudi usiku kwa sababu nyingine, ni kazi tu.
Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anajua, tutapambana tukisari.
Hapo ndipo tatizo lilipoanzia Jeni. Mapenzi yanapokaa juu ya mizani ya uwezo, yule aliye juu husikia upepo wa heshima ukipuliza, na yule aliye chini husikia upepo wa lawama ukimsukuma. Na mimi naanza kusikia upepo huo unabadilika.
Kwa hiyo uniamini mimi na kudharau?
Siamini. Na hisi hisia za mwanaume hazijengwi kwa maelezo mepesi, zinajengwa kwa matendo. Leo tendo lako linasimama, linaanza kuwa kawaida kwako.
Kaboma, nikikwambia ukweli wa kila kitu utanisikiliza?
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana, ah, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi. Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana, ah, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Oh yeah. Love and power.
Asante kipenzi changu, nimeenjoy.
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Alafu kitu kingine nadhani unajua ni jinsi gani nakupenda, kwa sababu macho yako, sura yako umbile lako, vyote vitoshe kusema nakupenda. Alafu kitu kingine sasa, unanichanganya ukitembea kwa sababu una miondoko fulani ya Kijerumani ambayo imechanganyika na Ulatini wa Kidigo. Umbo lako sasa kibiolojia tunalita chromosome. Kiufupi umebarikiwa, tena umebarikiwa sana michezo na utamaduni. Nakupenda.
Hey, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Oh yeah. Love and power, love and power, love and power, in love and power, love and power, love and power, love and power.
Poa mwanangu Donga. Jua mwanangu mimi sipo sawa. Kuna kitu kinaniumiza sana kichwa.
Gani?
Jua mwanangu kuna mshikaji fulani kila siku anamchekecha sana. Ana hela ni huku masuala hapa. Hela anazo kweli yani. Sasa mwanangu juzi kati nimeenda kumlia shida, bi mkubwa wangu anaumwa. Hata shilingi 20,000. Wa jamaa hajapindua wala nini. Akasema taja namba. Nikamtajia namba. Mwanangu, mimi tunakuwa nafanya wote sio kwa bi mkubwa anaumwa. Yote ilikuwa mchongo kwa sababu gani? Mimi na mchumba nampenda sana. Kwa hiyo mchakato wote nimeufanya, ile hela ikatuma kwa nani? Kwa ule demu. Alafu kumbe demu anipendi wala nini mwanangu. Poa. Yaani kuna kitu kinaniumiza sana. Kwa hapa nimekaa na waza yani. Kwa hiyo mtu ananichukuliaje? Eh? Mimi nakudanganya huko kwa mshua kwamba mimi nina shida, bi mkubwa anaumwa, afu demu mwenyewe nikifika pale anipotezea. Sidharau hizo mwanangu.
Wewe mwanangu, wewe mwenyewe unaungiwa hela na wewe unaenda kuonga, au sio?
Sasa mwanangu mpaka sasa anaanza kunitolea namba mwanangu. Si unajua ni mapenzi jinsi yalivyo mwanangu.
Yaani mwanangu Jokeli, wewe kila siku mwanangu, yani sijui nisemeje. Ila yenyewe unaenda unaunga na wewe unamuungia demu. Hivi kwani usitafute tu videmu simple simple hapa mtaani uishi navyo wewe? Wewe na mapenzi toka yani lini na lini, yani mapenzi na wewe.
Kwa hiyo mwanangu unaona kama nimefeli sana, nimemeaushu, si ndio?
Sikusimangi na kuelekeza unafeli, unajua zile unafeli mwanangu. Hayo sio matatizo, huo uzembe. Matatizo gani kwenye mapenzi? Unahangaika na mademu. Sikiliza, maisha hayo ukishakuwa na hela, ndo unapata mademu wakali. Wewe mwenyewe unajua hatujatoka. Unahangaika na mademu sasa hivi. Lete dili mezani tuforce tuishi kibosi. Maisha haya mwanangu, ukishakuwa na vichenji, hamna demu anayekupinga. Unaona? Wewe unaona mimi nimemuoa pale mtu yule pale simple tunafanana, kwani mimi sioni mademu wakali? Zingua, ndio maana umekuja hapo umesimama hapo kama vile umefiwa. Hii sasa nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi ishe zako za mapenzi sifagili. Fagili. Ukija hapa maskani toa dili. Oa kuna issue fulani fulani fulani. Pigia hata saa 8 usiku na kurupuka, sio unakuja unaniambia sijui demu nimempa hela sijui na nini. Imekuwaje sasa baada ya kumpa hela anakutaka hakutaki?
Ah, siwezi kuaga babu, kashakula vichenji vyote hivi namwachaje sasa?
Maamuzi yako ni nini sasa?
Kwa mimi mpaka niishi naye.
Wewe unataka kuendelea naye? Demu hakutaki, unahangaika naye wa nini?
Kwa mwanangu unanipinga. Au wewe niambie tu unanikataa.
Ni mapenzi na kukataa. Ila kwenye harakati.
Oa.
Harakati tupige mwanangu mapenzi yao. Karibu unaona nimeoa yule. Wewe muone mke wangu pale. Sana mwanangu, sijahangaika na pengine. Tunafanana.
Oa, sema baridi mwanangu, wewe unaonekana ushaanza kunikataa. Sema nini? Oa, hii baridi. Hamna noma mwanangu. Wewe unanikataa mwanangu.
Sikia. Kata mwanzi, njoo chini kwanza hapo tuongee vitu vya msingi.
Wewe unanikataa.
Njoo tuongee vitu vya msingi, acha kuleta maneno yako mapenzi kitu gani?
Sawa, kama nikataa sema wewe mimi nakataa.
Maisha yana maumivu, kuna kupanda na kushuka, pia kupata na kukosa. Moyoni tunabeba vingi na ufukara unatutesa, tunapambana tukiamini kesho ipo.
Kwa saizi?
Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anayejua.
Salama, karibu. Asante. Nimemkuta Chibu. Chibu? Yes, Chibu. Ndio nani? Ni kijana wangu alinielekeza naishi hapo.
Hapa naishi mimi na mume wangu.
Basi sawa. Samahani kama hutojali naomba uniitie mume.
Sawa, haina shida, karibu.
Love and power, love and power, love and power, in love and power. Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi.
Lady.
Mambo
Bwana poa za siku nyingi.
nzuri,
Kama umeamua kuja kwetu.
kuja kuwatembelea.
Mke wangu. Mimi ni bosi wangu. Na tunazungumza kidogo hapa.
Asante.
Aha. Nakusikiliza tajiri.
Nilikuwa namtafuta Chibu kwenye simu simpati, na alinielekeza anaishi hapa, ila hakijaribika kitu, kwa sababu nimekuta kijana wangu wa zamani. Naomba hiyo kazi niihamishie kwako.
Unavyojua maisha yetu magumashi. Chibu na sehemu amezingua, kwa hiyo itoka kidogo kuwa so kama anaweza kamaliza mwezi hata wiki. Sasa hivi nimebakia mimi, kama kuna kazi yoyote unaiweka mikononi mwangu na inafanyika.
Basi sawa, inabidi tufanye kazi pamoja, kwa sababu kuna mtu namfuatilia na Chibu kashaondoka, haina budi tu nifanye kazi na wewe.
Sawa. Kumbuka ile shughuli ya kuimaliza. Sasa hivi naikabidhisha mikononi mwangu. Sawa, limeisha hilo bosi wangu. Yali kila kitu kitaenda sawa. Wewe relax, mimi nitaimaliza.
Haya, sawa.
Hapo. Karibu nyumbani.
Asante.
Huyo ndo mke wangu kama nilivyokutambulisha. Sawa, mengine tutawasiliana, sio?
Hivi namba yangu nayo?
Nayo siwezi kupoteza namba yako.
Basi sawa, tutawasiliana.
Okay. Bye.
Bye. Dada, asante. Haya, bye.
Mbona mnaenda kuongelea nini?
Wangu. Zile kazi hatuwezi kuongelea hadharani, ndio maana tumeenda pembeni. Shida iko wapi?
Hata kama hizo ni kazi gani unaenda kuongelea huko nyuma? Kwani kitu gani
Wangu bwana. Vitu vingine vya kuzungumzia ndani hatuwezi kuongelea hadharani hapa. Kwa sababu umesikia mtu mwenyewe alikuwa anamuulizia Chibu, kamkosa Chibu kanipa dili mimi. Wewe hutaki hela kwani?
Hata kama
Wewe umeniambia unahitaji pesa sijui ya nini, acha nifanye kazi mke wangu, acha wivu bwana. Usinune acha.
Moyoni tunabeba vingi na ufukara unatutesa, tunapambana tukiamini kesho ipo. Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anajua. Tutapambana tukisali, tukisindikiza na dua. Love and power.
Yes, saizi dada.
Salama, karibu.
Asante. Kwa hiyo ndo bingwa wa kuchukua mabwana za watu, si ndio? Hivi katika mtaa huu hujaona mwanaume yoyote zaidi ya Steve wangu? Hmm? Nadhani ulikuwa hujui kama mimi ndo Mrs. Steve. Sasa endelea. Hii ni onyo. Kaa mbali na mpenzi wangu.
Aliojaolewa mwenzetu, ungekuwa umeolewa si ungeua watu hapa mtaani.
Unajua ni fresh eh? Hizo dharau mimi ndo nazipenda. Kuna mwenzio alikuwa hivyo hivyo, mdomo mwingi, dharau kibao, nikamfanya chizi, mwishoni nimempoteza kabisa. Sasa endelea, kitakachokukuta usije ukanifuata, wala familia yako isije kanifuata.
Kwanza nikupe tu habari, usije ukakaa ukanitishia. Unajua Steve nimetoka naye wapi? Eti wewe umekutana naye ukubwani? Mimi tangu tunasoma wote, kwa hiyo usikae ukajiongopea, ulimloga huyo huyo, sio mimi shoga yangu. Kwa hiyo fanya unatakayo kukifanya, sikuogopi.
Safi sana.
Alafu sikia tena, ukome kuja kwenye nyumba za watu. Naona tunaharibiana tu siku. Huko huko sio kwangu.
Oh no, oh no. Mwili unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu, ni bora angenipata tahadhari, najikuta kwenye ajali. Ah, ajali ya moyo, ya moyo, ya moyo, ajali ya moyo, ya moyo, oh, ya moyo. Si salama hali yangu, hali yangu mbaya.
Vipi mwanangu?
Kama kaa mwanangu Mondi niambie.
Yo miausho. Nani Mondi?
Wewe una leli ya mapenzi, wewe mwanangu madusko una. Inabidi uandike andike mashairi mtoto akuelewe.
Ah, sio kweli bwana. Sema mwanangu je miausho. Mara kipindi cha nyuma ulikuwa mtu wa mapenzi, ulikuwa unalia sana.
Mimi sikatai, mapenzi si kawaida, sema simuona mjengo ule nimelia nimemweka ndani. Nafanana. Wewe unahangaika na maslahi mwanangu.
Sio mbaya, na mimi nawinda nikimshika kwangu nikimfungia ndani. Mashairi yote nishayaua.
Ana kuelekeza mwanangu. Kuelekeza, unajua wewe umenipanga kwamba oh, mtoto nimempa hela nitaki na nini sasa.
Sema ndio hivyo. Sema si ndio kujifunza tu kote.
Sema nini? Mwanangu kuna mchongo nimeupata.
Sielewi vile maskani hata sielewi ni namba ametoa.
Kuna madamu mmoja hivi nilikuwa napiga naye kazi za pesho zetu za magumashi. Madam naye mtu wa kutoka Mtu sema roho yake mbaya. Oya, mtu nipa mchongo mwanangu. Kwa siku mbili hizi unaweza usinione maskani hata siku 4 wiki. Sebenza huko.
Oh, hasa katika mazingira ya kupotea, unaonaje tukapotea wote? Kwa sababu najua na mimi kukaa mtaani mwisho siku nitakuwa mwizi. Alafu mimi unajua yule mshikaji naenda kumchekecha yule. Anaambia anatafutia kazi mpaka sasa hivi anajao. Kwa hiyo mwanangu, kama anataka kupotea tupotee wote mwanangu.
Aweza kiumeni?
Oh, mimi nipo serious, najua fana ndio leta makuu.
Wewe mgumu unajua tangia hapo. Sema hapa katikati sio umeingiza virus za mapenzi ndio maana.
Baridi hamna noma. Sema nini? Achana mambo ya mademu. Mimi sasa nipo serious.
Kama baridi wewe askari wangu. Wewe mwanangu. Sawa. Mchongo wenyewe unajua ulikuwa wachibu. Maeleni nimeutemesha umekuja kwangu tunaupiga. Sikazingua akakimbia nini? Yarusha yule anashindwa kujikaza. Sema nini? Ngoja kwa shemeji yako ukang'ate.
Ah! Unajua jamani? Ipo cha kutosha.
Najua huna mia, huna ukwaji wala ubuyu, huna hela bwana. Kuna jogoo limechinjwa, twende ukale.
Maisha yana maumivu, kuna kupanda na kushuka, pia kupata na kukosa. Moyoni tunabeba.
Sasa hivi binti,
Hivyo leo una shida gani? Si nishakukataza kuja nyumbani kwangu. Aya, unafuata nini? Leo kimekuleta kitu gani?
Naona leo umewaka, umepiga pigo za mtoko. Sijui anakuongeza mtu mwingine. Oi, ila samahani. Leo nimekuja kivingine kabisa yani. Sio kama nilivyokuja juzi. Hivi wewe kwa nini usitulie? Ha? Kwanza ni mwanamke mzuri, unavutia, kila mwanaume atatamani kuwa na wewe. Cha kusikitisha zaidi, umewekwa ndani ila uitumie haki yako vizuri, kwamba mumeo hawezi kukuridhisha kama anavyokuridhisha Steve. Ninachotaka kukwambia na option hizo mbili, utachagua nivunje ndoa yako au niachie Steve wangu.
Labda nikupe pole shoga yangu, kwa sababu hujui mume wangu nampa nini na huyo Steve nampa nini. Kwa hiyo siku zote atabaki kuwa wa kwangu. Kuniachanisha mimi na ndoa yangu hiyo sahau. Sijui umenielewa?
Bado unajeuri, ila kaa tayari, yajayo yanafurahisha. Mtoko mwema.
Moyoni tunabeba vingi na ufukara unatutesa, tunapambana tukiamini kesho ipo. Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anajua. Tutapambana tukisali, tukisindikiza na dua. Love and power, Love and power.
Sasa hivi binti,
Hivyo dada una shida gani? Si nishakukataza kuja nyumbani kwangu. Aya, unafuata nini? Leo kimekuleta kitu gani?
Naona leo umewaka, umepiga pigo za mtoko, sijui anakuongeza mtu mwingine. Ui, ila samahani, leo nimekuja kivingine kabisa, yani sio kama nilivyokuja juzi. Hivi wewe kwa nini usitulie? Ha? Kwanza ni mwanamke mzuri, unavutia, kila mwanaume atatamani kuwa na wewe. Cha kusikitisha zaidi, umewekwa ndani ila uitumia haki yako vizuri, kwamba mumeo hawezi kukuridhisha kama anavyokuridhisha Steve. Ninachotaka kukwambia na option hizo mbili, utachagua nivunje ndoa yako au niachie Steve wangu.
Labda nikupe pole shoga yangu, kwa sababu hujui mume wangu nampa nini na huyo Steve nampa nini. Kwa hiyo siku zote atabaki kuwa wa kwangu. Kuniachanisha mimi na ndoa yangu hiyo sahau. Sijui umenielewa?
Bado unajeuri, ila kaa tayari, yajayo yanafurahisha. Mtoko mwema.
Moyoni tunabeba vingi na ufukara unatutesa, tunapambana tukiamini kesho ipo. Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anajua. Tutapambana tukisali, tukisindikiza na dua. Love and power, love and power, love and power, in love and power.
Huyo alikutwa na mdogo wako amesimama na mwanaume.
Hodi.
Karibu. Wewe umepafahamu vipi hapa?
Ni vile tu nimeulizia kwa watu wamenielekeza mpaka nikapajua hapa.
Nini kimekuleta?
Kilichonileta hapa ni kuhusu kakaangu, yale aliyomkuta tangu apatwe na ile hali. Nimekosa watu kabisa wa kunisaidia kumfunga kama kumpeleka kijijini. So nilikuwa nimekuja unisaidie kutafuta watu kama itawezekana tuweze kumrudisha.
Wewe umesikia mimi hapa naweza nikatoa misaada ya kwenda kufunga watu vichao?
Sawa. Ila hicho sio kilichonileta zaidi. Lishta, kiukweli nakupenda sana. Ni vile tu wewe upo kwa kaka, lakini natamani siku moja hiyo nafasi ingekuwa ya kwangu. Nakuomba.
Pala, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Umekuja kufuata nini hapa? Wewe mwanamke. Huyu si ndo fala ambaye alikuwa na wenzie kule kwenye birthday. Kwa hiyo wewe unaruhusu wajinga wajinga wanakuja hadi nyumbani kwangu, si ndio? Tumezoeana. Wewe mjinga, umekuja kufanya nini hapa? Umekuja kufanya nini wewe fala? Wewe umekuja kufanya nini hapa nyumbani? Nakuuliza umekuja kufuata nini hapa? Nashindwa kujibu. Wewe umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Umekuja kufanya nini nakuuliza? Wewe umekuja kufanya nini hapa? Wewe umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Ushakuuliwa? Ushakuuliwa? Pumbavu. Nadhani unataka kunizoea sasa kupindukia.
Unataka kujifanya wewe ni mwanaume alafu mimi ni mwanamke, si ndio? Unataka kunitawala? Nitakuja nikutandike mshenzi wewe. Na nikiona hii tabia inaendelea tena, nitakuja kuniua. Sawa sawa? Toka hapo nipite. Toka.
Moyoni tunabeba vingi na ufukara unatutesa, tunapambana tukiamini kesho ipo.
Mume wangu,
Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anajua, tutapambana tukisali.
mbona unanifanyia hivyo kila siku unaondoka alafu nipige simu tena? Kwa nini unapenda kunifanyia hivyo mume wangu?
Au nitakuthamini kwa lipi? Kwa sababu wewe unaona nikirudi nyumbani TV tu, TV na mimi, hakuna kelele, hakuna mara huyu baba kashika hiki, mara mtoto kashika hiki. Kwa makini. Sawa. Ukitaka mimi nikujali na ukitaka mimi nikuthamini, basi nitekelezee kilio changu mimi. Nahitaji. Nimechoka. Kila siku wenzangu huko wana majina yao, sijui baba zao, mama fulani, baba nani. Mimi mpaka leo naitwa Kasikasi. How come? Au unataka mpaka nizeeke?
No. Sio mimi, ni Mungu ndiye anayetoa hiyo hali.
Mungu yupi? Mungu yupi unamzungumzia wewe? Hao wenzetu wana Mungu wao na sisi tuna Mungu wetu, si ndio? Mungu huyu ni mmoja. Sema kama wewe una matatizo yako kutoka kwenye familia yako au kutoka kwenye mizimu ya kwenu, useme. Sio msingizie Mungu. Wangapi wana watoto? Mara ngapi tumeenda hospitali? Nani ana shida? Wewe una shida? Siona. Mimi pia sina shida. Sasa shida nini kupata mtoto? Nisikilize kwa makini. Hii hali imenichosha. Hali imenichosha. Sitamani hata kukuona. Yaani naishi tu kwa sababu ni vile basi. Uuzwe. Na ukirudia tena. Ukirudia tena. Haya. Tenge maji kasoro mkia.
Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anajua, tutapambana tukisali, tukisindikiza na dua. Love and power, love and power, love and power, in love and power, love and power, love and power, love and power, in love and power. Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupenda.
Oa, sio poa mwanangu. Kila siku najitoa kwa yule demu, lakini bado hanielewi. Nachekecha kwa njia yoyote ili nimpate, lakini bado. Kama juzi hapo nimetoka kudanganya mamangu anaumwa. Nimeenda kwa Sikasi pale nimempiga Kiswahili, wewe mamangu anaumwa nisaidie 20,000. Akanisaidia. Sasa yule jamaa alivyonibana sasa, akaniambia nitajie namba. Nikamtajia namba yule demu. Kwa hela moja kwa moja imefika wapi? Kwa demu. Alafu nikifika kule demu mwanangu ananiambia mimi hanitaki.
Hilo ndo tatizo lako kubwa sana rafiki yangu. Kwa nini unapenda sehemu ambayo upendeki? Eh? Alafu isitoshe unamdanganya yule jamaa anakutumia hela, unamdanganya kuwa mamako anaumwa, alafu unamtumia yule demu. Wewe huoni kama baadaye litakuwa tatizo kubwa sana baina ya wewe na yule jamaa?
Hawa moyo mwanangu, unajua moyo ukipenda wewe ogopa. Moyo mwanangu uje kupenda nini mwanangu?
Sema nini mwanangu? Wewe unazingua.
Kwa hiyo kosa langu mimi kuambia kweli yule demu kwa nampenda.
Wewe kosa lako hapo ulioni hapo. Isitoshe ushajua yule demu kuwa na bahasha yake. Kwa hiyo hapo wewe una force mapenzi. Si ndo maana yake?
Sawa baridi mwanangu, mimi sikati tamaa yule demu.
Mpaka nimpate. Yaani sikati tamaa na sichoki.
Sasa nisikilize kwa makini. Mimi nimekueleza sana lakini unielewe. Mimi naondoka, ila usinihusishe kwenye upumbavu wako. Sawa?
Da, potelea mbali bwana. Huyu naye kigamizi kwangu tu anataka mimi nifanikiwe kwenye mapenzi ni utajua mwenyewe.
Love and power, love and power. In love and power, love and power, love and power, love and power. In love and power.
Rishta.
Vipi wewe?
Rishta. Rishta.
Huyu mbona anatufuatilia kila sehemu inakuwaje? Unajua huyu atazoea huyu.
Toka huko, toka huko, toka huko. Toka huko, lishamfukuza huyo hapa, toka kwetu. Lishamfukuza huyo atoke.
Ah, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Oh yeah. Love and power, love and power,
Mume wangu,
love and power.
nimehangaika sana kwenye swala la kupata mtoto. Mume wangu, sio kwamba napenda, inatulazimu tuende njia zote tutafute namna ya kutatua tatizo letu.
Wewe ujue kiasi gani mimi naumia. Wewe ujue jinsi gani mimi ninavyopata machungu yangu, washikaji zangu ambao tunaishi wote, tupo wote kazini. Leo weekend imagine kaja na mtoto wake, mara kafanya hiki, mara naumia. Right? Naumia sana. Lakini kwa suala la mimi kwenda kwa mtaalamu, kwenda kwa wapiga tunguli, hilo kwangu haliwezekani. Nadhani umenielewa. Ukitaka kunichefua na ukitaka kuendelea kugombana na mimi, basi zungumza hao wataalamu. Tutakosana maisha, hatutoelewana. Nadhani umenielewa.
Mume wangu, nakuomba nielewe.
Tena unisikilize kwa makini. Ukitaka tugombane, ukitaka tusiendelee kuelewana humu ndani, ukitaka tupigizane kelele humu ndani, zungumza swala la waganga. Nimesema hivi, sitaki.
Ah, moyoni tunabeba vingi na ufukara unatutesa, tunapambana tukiamini kesho ipo. Wenda kesho yetu Mungu pekee ndo anayejua. Tutapambana tukisali, tukisindikiza na dua.
Nini babe? Mimi nadhani baada ya kumalizana na chuo tufanye process za ndoa.
Kwa sababu kiuhalisia, kulingana na hali nilionayo, si vyema sana kuishi mimi mwenyewe, ingalikuwa nipo na wewe. Kwa hiyo naomba uwe na subra.
Nakupenda sana Marco. Wewe ni mwanaume pekee uliyenifanya nisitamani tena wanaume wengine, wala nisiwe na mpenzi mwingine zaidi yako.
Nashukuru kwa kunielewa pia.
Sawa baby. Nakuelewa.
Nashukuru.
Rishta. Kwa huyu ndio sababu ambayo nakufanya usipokee simu zangu, si ndio? Na kwa nini upokee simu zangu?
Mkango, mimi na wewe hatuna mahusiano kwa sasa. Hivyo basi, naomba uniache kwenye mahusiano yangu ya sasa. Hizo simu zako unazonipigia pigia kwangu hazina maana yoyote.
Bro, mwanaume yoyote anayeshiriki kutoka kimahusiano na huyo binti, mimi siwezi kumwacha salama.
Labda nikwambie kitu kimoja bwana. Jambo ulilofanya wewe ni kuacha mbachao kwa msala upitao. Kwangu mimi ni tofauti. Unatakiwa ujue kitu kimoja, nampenda sana mke wangu na yeye pia ananipenda sana. Alafu usinitishie, sikuogopi. Jambo moja la mwisho, we are going to get the marriage with my wife. Nakupenda sana.
नदी किनारे वो खड़ी थी, आंसू आंखों में भरे, जिंदगी से हार चुकी थी, टूटे सपने दिल में धरे। तब मैंने उसका हाथ पकड़ा, धीरे से इतना कहा, मत जाना यूं छोड़ कर दुनिया।
Love and power, in love and power, love and power, love and power, love and power, in love and power. Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana, kuumizana, hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana,